Online TV.
Haya, sasa yule mgombea wa chama cha Mbowe ndo ameyakoroga kabisa, amejinumbukiza kwenye habari za majimbo. Nikamsikiliza Rais Magufuli kama baba na kama kiongozi wa taifa letu, lile jambo limemuuma, akalifafanua kama baba. Hii nchi moja, majimbo ilikuwa wakati wa mkoloni, na mkoloni alitengeneza majimbo ili atutawale kimakabila. Na nyinyi unajua kazi moja baba wa taifa alifanikiwa kwenye nchi hii ni kuondoa utawala wa kichifu wa kimakabila, kwa sababu hatutafanikiwa kuunda taifa la Tanzania hapa. Huyu bwana sijui kamtuma nani. Unajua majimbo ilikuwa ni sera ya wakoloni, na yeye unajua alikwenda kujiuguza kwa wakoloni. Amerudi kwenye uchaguzi ana sera za kikoloni. Nafikiri unaweza ukaunganisha. Anasema tutaigawa kimajimbo. Nataka niwape shule ndogo kuhusu majimbo. Wakati wa ukoloni, hapa tuko Dodoma hapa, jimbo la kati lilikuwa jimbo la Wagogo, ni Manyoni. Manyoni. Mwalimu Nyerere baada ya uhuru ikabidi aipange hii nchi upya ili kuua ile dhana na uhalisia wa uongozi wa kikabila. Ndio maana usiniulize mimi kabila yangu nani, na mimi sitaki kujua kabila yako nani. Sisi ni Watanzania. Mimi nimezaliwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania with no tribal attachment, yani bila ya kuwa na kujisukuma sukuma na kuwa proud na makabila. Kabila yako nyumbani kwenu huko, lakini hapa sisi ni Watanzania. Sasa nikwambie habari ya makabila. Zamani jimbo hapa Dodoma lilikuwa ni la Wagogo, ilikuwa jimbo la kati Manyoni. Mwalimu Nyerere akahangaika kuirekebisha hiyo ili hili jimbo la kati lisiwe la watu wa Manyoni peke yake. Wewe ukiwa watu wa Manyoni tu hapa, Wagogo peke yao, ardhi wamiliki Wagogo peke yao. Haya, hawa rafiki zangu Wachaga wako hapa, tunawapeleka wapi? Haya, hawa Wapemba wako hapa, maana ni wengi, tunawapeleka wapi? Umiliki wa ardhi unakuwa kwa wale watu wa pale, wazawa Wagogo Manyoni. Mwalimu Nyerere akasema hapana, tukaunda mkoa wa Dodoma. Cheki alichofanya alipokuwa anajenga mkoa wa Dodoma, akasema hawa ni wachanganye, ni wachanganye ili kuanza kupunguza tribal sentiments, waanze kuja wakichangamana. Kwa hiyo Manyoni akaipeleka Singida kwa Warangi na Wanyiramba, ikakatwa huku tukaishia Bahi. Halafu kule kwa Wanyiramba na Warangi akaikata Kondoa akaileta Dodoma. Kwa kuna Wagogo wako Singida na kuna watu wa Irangi wako Dodoma. Mnafanya ukabila saa ngapi hapa? Jimbo la Mashariki Tanga. Unajua Wasambaa, Wazigua, Wapare ni kama kitu hiki kimoja. Akasema hapana, itakuwa shida. Akachukua Same na Mwanga akaipandisha juu ikaenda Kilimanjaro. Halafu hawa wengine akawaacha huko. Arusha hivyo hivyo, akaitoa Moshi kwenye Arusha kubwa akairudisha, ndio ikatengenezwa Kilimanjaro. Kwa pale una watu ambao sio wa asili ya pale, lakini tumeletwa pamoja, tuwe pamoja. Huyu mgombea wa chama cha Mbowe anataka aturudishe kwenye fikra za kikoloni. Nafikiri mnanielewa. Halafu haangalii mbali sana kwamba utawala wa majimbo, na hapa ningependa kumweleza kisomi zaidi. Mimi namshukuru Mungu ni sehemu ya waandishi wa katiba hapa Afrika. Majimbo kwenye miundo ya serikali, miundo ya nchi, kuna ile nchi moja unaita unitary form of government, halafu una federal form of government, halafu una confederal form of government.
Namna ambavyo a federal form of government, yani serikali ya kimajimbo inavyoundwa, huwa kwanza ni lazima kila jimbo lisimame lenyewe, kama wakina Texas, kama wakina South Carolina, kama kina North Carolina, kama kina Washington, kama kina New York, umejua, kama kina Portland, Oregon, unakuja hao wamesimama kivyao, kisha wakapigana vita, wakalazimishwa kuja pamoja, ndio ukaunda a federal structure Marekani. Haya, mimi nauliza hapa, hiyo Manyoni ishaikuwa peke yake? Hiyo Tanga ishaikuwa peke yake? Haya, twende hiyo Pemba kwa mfano, Pemba na Unguja ishaikuwa peke yake? Maana yake nini? Hasara moja ya ukiwa na a unitary form of government state, unitary state, yani nchi inakuwa pande moja, ndio hilo tunalo moja. Ukiirudisha nyuma kwenda kwenye mtindo wa majimbo, haraka sana ukabila unainuka, haraka sana uzawa wa kimaeneo unainuka, haraka sana gharama zinaongezeka, kwa sababu unaanza kusema Tabora watakuwa wana serikali yao, wana bunge lao. Kwa hapa sisi huku bara tuna kama mikoa 26 hivi. Kwa katika kila mkoa kutakuwa kuna bunge, kutakuwa kuna serikali, kutakuwa kuna mahakama yake. Kwa hiyo tutakuwa tunaondoka kwenye kitu wanaita kitaalamu kwenye sheria a unicameral parliament. Sisi tuna parliament moja tu, unakuwa na bicameral parliament, yani una mabunge mawili, una bunge la muungano kuna mabunge 26. Halafu sasa ndio inakuja ile Rais Magufuli anasema tutaanza hapa kugombania rasilimali. Nauliza mikoa ambayo kwa kweli tunataka kuiboresha sana, watapata wapi fursa? Leo hii hapa tunatoa maji kutoka Ziwa Victoria, tunateremsha maji hayo yanafika mpaka Tabora. Maana yake lile jimbo la kanda ya Ziwa Nyanza hawakubali, lazima mlipe. Haya, unakumbuka umiliki wa ardhi unakuwa kijimbo na kikabila. Hebu tupige picha hapa. Maana hapa tayari mimi nishaliwa hapa Dodoma, unanielewa? Dar es Salaam kule nishaliwa, unanielewa? Yaani ninabaki kuwa hoves, tuna hiyo lugha moja inafahamika. Yaani nabaki hapa nimekushachanganyikiwa. Na ndivyo itavyokuwa kwa kila Mtanzania. Najiuliza, huyu mgombea wa chama cha Tundu Lissu hizi hoja katoa wapi? Maana kwenye historia ni hoja za mkoloni, ndivyo alivyotaka kututawala. Na ndugu yetu alikwenda kujiuguza kwa hapo. Watanzania naomba mnaongeza point wenyewe. Sasa mtu mmoja akasema, oh, sijui ujue mgombea wetu amemjibu sijui nani. Si hatujawahi kujibu mtu. Na kama tutajibu ni kwa msingi ule ule alisema mzee Wasira, haiwezekani tumeingia kanisani au msikitini tukapiga maombi tusimsete shetani. Hapana, ibada itakuwa haijakamilika hiyo. Kwa sisi kuendelea kufafanua mambo haya ni sehemu ya kuseta uongo unaoletwa na vyama hivi vya upinzani. Alafu akaenda kuleta habari nyingine. Oh, Rais Magufuli anatumia nafasi yake ya urais wakati wa kampeni. Nasema huyu jamaa anasoma ama anajua masuala ama hajui? Iko waraka wa maadili ya uchaguzi. Lakini kwenye maadili ya uchaguzi kuna uhalisia ufuatao. Tunapozungumza saa hizi, serikali inaendelea kufanya kazi. Na serikali inafanyaje kazi? Nataka niseme tu kidogo sana. Serikali inafanya kazi kwa kuangalia ilani ya uchaguzi ya 2015 2020 kipindi hiki. Kisha kuna bajeti na mpango wa bajeti. Kisha kuna ahadi za mgombea. Hivyo ndio vinatuongoza kufanya kazi. Vitu vyote ambavyo vipo ndani ya mambo hayo, hata wakati huu wa uchaguzi, Rais Magufuli ana haki ya kuvitolea maelekezo. Kwa mfano, nilikwenda Itigi pale, ni kitu tumeweka kwenye utaratibu wetu, ni kitu kilikuwa kwenye ahadi za mgombea.
Amefika pale, yuko mtu mmoja sio responsible, hajafanya wajibu huo. Rais akamwambia kwa mara nyingine ya mwisho, nataka hizi barabara zikamilike mara moja, tangaza tenda. Ile sio ahadi mpya, ile ni ahadi iko ndani ya mambo yale yepi matatu. Lakini unajua mtu anazungumza hivi, anazungumza hivi, anayumba, inakuwa mambo mengine tunamwacha. Kwa jambo lolote la kibajeti au la kiilani inayomaliza muda wake au ahadi za mgombea katika kipindi anachomaliza muda wake, zote hizo ni ruksa kuzisimamia. Na hapa nitoe rai, serikali bado iko ndugu zangu. Haimaanishi kuwa kwenye uchaguzi serikali imekwenda likizo. Ndio maana lazima dawa ziendelee kwenda hospitalini, barabara ziendelee kutengenezwa, meli ziendelee kujengwa, tutaendelea kununua ndege, tutaendelea kuwezesha wananchi kiuchumi, kuwapa mikopo isiyokuwa na riba, masharti yoyote, na walipe baada ya miezi 4 baada ya kupokea pesa. Hizo kazi zote, na mimi kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM ninaelekeza kazi zote za serikali ziendelee tena kwa spidi kubwa, kwa sababu nataka katika miaka yetu sisi tunaikamilisha vizuri ile mitano, wakati tunaomba hii mingine, kazi hiyo imekamilika kwa kiwango cha kifani. Lila.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.